Mdogo wangu, yaani Richard anataka eti tuoane kwa haraka hivyo tu. Sasa dada, wewe unataka aendelee kusubiri nini? Si umeshamaliza shule? Na si ulisema pindi ukimaliza chuo utaenda kuishi na Richard? Ama umeshakata tamaa? Angel, mwanzoni unajua nilikuwa kweli natamani kwenda kuishi na Richard. Lakini unajua maisha ya ndoa sio marahisi. Yana changamoto nyingi sana. Na wakati mwingine vinaweza vikapita vitu ambavyo labda vikasababisha mimi na yeye tukawa tunagombana. Hicho ndo ninachokiogopa. Kwa sababu kiukweli unawezaje kuishi na mtu siku zote hizo bila kugombana? Unajua hata mimi na wewe mdogo wangu tunavyoishi hapa nyumbani tunakosana, tunaeleweshana na kusameheana. Sasa sijui yeye atalichukulia vipi pindi ikitokea swala kama hilo. Unajua dada yangu, wewe umezoea sana kuwaza vitu ambavyo hata havijatokea. Toa hayo mawazo katika akili yako. Richard anakupenda, na kama angekuwa hakupendi asingekuwa anakufuata kwa kipindi chote hichi na kuweza kukupatia ofa ya kufanya kazi ofisini kwao, na pia asingekuja kumuona mama. Wachana na mawazo unayowaza. Hauwezi kuteseka wala kunyanyasika. Na ikitokea dada yangu, hapa si nyumbani kwenu, kwani umefukuzwa? Unaweza kurudi muda na wakati wowote. Angel, unajua unaongea kama mtu mzima. Sikiliza nikwambie mdogo wangu, maisha kwenye ndoa ukishaingia, hata kama unataka kutoka, sio rahisi kama jinsi ambavyo tunavyoingia. Mdogo wangu, ni lazima niwe na wasiwasi. Huyu ni Richard, na kiukweli ni mtu ambaye tumekutana katika ukubwa, sio mtu ambaye nimekuwa naye ama sio mtu ambaye namfahamu siku nyingi. Hapana, nimemjulia chuoni, kwa hiyo sijui. Yaani dada yangu, unavyoongea ni kama mtu ambaye amjui Richard kabisa. Wewe si umesoma na Richard? Ina maana katika hicho kipindi chote hujui Richard akikasirika anakuwaje? Dada, mimi naona tu wewe unajichanganya na kuongea maneno mengi tu ambayo hata we mwenyewe nahisi yanakuchanganya. Hebu achana na hayo mambo ya kuwaza vitu ambavyo we mwenyewe vinakuchanganya. Waza vitu ambavyo ni chanya, kama unavyoniambiaga mimi.
Hivi we ni nani? Kwa nini unapenda kuniharibia kila mahali ninapokaa? Kwani mama, mimi nimekukosea nini? Ina maana mimi sio mtoto wako? Kwa nini unafanya vitu, yani vitu kabisa hata mtu mzima hawezi kufanya hivyo? Mama, sijapendezwa kabisa na wewe kutoka hapa kwenda kule kwenda kumtukana shangazi. Kwa nini unafanya hivyo? Wakati bila kuwa kwa kina shangazi, leo hii nisingepata hii kazi niliyokuwa nayo. Mama, mimi sijapendezwa hata kidogo.
Wakati ulipokuwa unaongea nikajiuliza hii sisimizi imetoka wapi? Inapiga kelele hapa. Mama, mama, mimi ni mama yako. Hata mimi pia nilikuwepo na mama yangu. Ngoja nikwambie Mishi, wewe kwanza una tabia mbaya, tabia mbovu. Unaweza ukafika nyumbani ukamwona baba yako. Kama mimi hata umeambiwa niko sehemu, huwezi kuja kunifata, unaondoka. Leo unanifata mama, mama. Wachana na mimi.
Mama, unataka mimi nifanye nini? Wakati hata nikikusalimu hauitikii salamu yangu wakati mwingine. Unajua mama, mimi nakushangaa. Kwa nini unanifanyia hivyo kama jinsi ulivyokuwa unamfanyia watoto wa shangazi? Wakati nilipokuwa na kusapoti dhambi zako, ulikuwa pamoja na mimi. Tulikuwa tunaishi vizuri, tulikuwa tunacheka, tulikuwa na amani, tulikuwa tunafanya kila kitu kinachotakiwa kufanyika. Lakini hebu tizama leo, mama yangu, umeiharibu familia yetu kwa mikono yako mwenyewe.
Leo ndo umejua kwamba mimi ni mama yako. Sikiliza nikwambie Mishi, hicho kiburi chako ambacho unaendelea nacho na kunidharau mimi kama mama yako ndicho ambacho kitakufanya utadondoka katika kila kitu. Hata hiyo kazi ambayo uko nayo sasa hivi unajidai kama umeota mbawa, unajidai una kila kitu, lakini vitayeyuka kwa sababu humheshimu mama yako anapokuambia kitu. Unatoka nyumbani na kwenda kuungana na adui zangu, halafu unasema mama, mama, mama. Tena nisikuone mbele ya macho yangu.
Kama hutaki kuniona mbele ya macho yako, Usinifuatilie na kwenda kuwatukana wale watu wanaonisaidia.
Utalia sana mwaka huu, bado hujalia vizuri. Baba, mimi kiukweli nimekaa na Liam na nimeongea naye. Nimeona kwa kweli ninavyompenda Liam, siwezi kuishi mwenyewe. Baba, ni kweli Liam amenikosea, lakini ni mume wangu, tena mume wangu wa ndoa. Sioni sababu ya mimi na yeye kuendelea kugombana. Kama ni mtoto, tutakubaliana tuweze kumlea na kuendeleza maisha yetu, lakini sikatai kwamba kweli nimeumia.
Huo ndo uamuzi wa msingi mwanangu, kwa sababu hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Mwanangu, usisononeke kama umefanya kitu ambacho ni cha ajabu ama umefanya kitu ambacho hakikutakiwa kufanyika. Yule ni mume wako. Yawezekana labda alizidiwa, labda ni tamaa, lakini hilo lisikufanye wewe uweze kuachana na mume wako. Rudianeni na Liam. Liam alikuwa ni kijana mzuri na ni msaada mkubwa pia hata kwangu.
Ni kweli baba, naelewa hilo, na alikuwa ni kama kijana wako mkubwa. Baba, mimi kiukweli, ila yule mwanamke sitotaka nikaribie kabisa mimi na mume wangu. Nitataka aweze kukaa mbali kabisa, kwa sababu ni mwanamke ambaye baba, ukiongea naye anaonekana kabisa yuko civilized. Ni mtu ambaye yani yupo yupo tu, ana maneno ya ajabu ajabu, na ndio maana sitaki akae karibu na mimi.
Iwapo umemwona huyo mwanamke yuko hivyo, maana yake ni kwamba mnatakiwa mumchukue mtoto akiwa mdogo, kwa sababu atakapokuwa mkubwa na kupata tabia ambazo atakazokutana nazo huko, ni kwamba mtashindwa kuweza kumcontrol mapema. Unasikia mwanangu? Huyo mtoto ndiye atakaye kusaidia wewe uweze kupata amani ya moyo na kuweza kutafuta mtoto wako taratibu. Kwa hiyo usimkatae, leeni mapema kabla hajaja kuwashinda.
Hivi mama, nikuulize, una kitu gani na huyu mume wangu? Kwa sababu ameniambia una siri kubwa ambayo umeificha, na ndio maana mimi siwezi kukaa hapa nyumbani. Ni nini ambacho kinaendelea mama? Ni nini ambacho sikijui? Kwa sababu yawezekana mimi nateseka tu kule, kumbe mama yangu unafurahia mateso yangu na unafurahia namna gani ambavyo huyu mwanaume mjinga anavyoninyanyasa. Mama, mpaka usikie kwamba nimekufa uje ulie kwenye msiba wangu, wakati ulikuwa na uwezo wa kuweza kunisaidia. Nandi, hata kama nilifanya kitu gani, lakini tambua vyote ambavyo nilivyovifanya ni kwa ajili ya kuwalinda nyinyi wanangu. Nandi, naelewa shida unazopitia, lakini mwanangu, ni bora kuishi na mume wako kuliko maisha mimi niliyoishi. Niliishi maisha ambayo kiukweli wakati mwingine nikiyafikiria huwa yananipa uchungu. Haikuwa rahisi mimi kuweza kuwakuza watoto wangu peke yangu.
Mbona sikuelewi mama? Unamaanisha nini? Ina maana ulisaidiwa kutulea? Mama, mimi ninachotaka ni wewe kunieleza ukweli. Kwa nini kila wakati huo unanirudisha kwa ule mwanaume? Ihali unajua kabisa kwamba yule mwanaume amekuwa akininyanyasa na sio mara moja, mara nyingi. Kwa nini unataka mpaka niumie? Mama yangu, hebu niambie kama labda mimi sio mtoto wako, ndo siri unayoificha niweze kujua mapema.
Yaani unaniuliza mama yako nina kitu gani na yule mlevi? Mimi zaidi ya kulinda ndoa yako hakuna kitu kingine chochote ambacho niko na yule mlevi. Sikiliza nikwambie Nandi, unaweza ukawa haujui. Mwanamke akiondoka katika ndoa yake na kukaa tu hivyo, watu watakuona kama muuni. Halafu mimi kama mama nitapata aibu na nitaonekana kama vile sikukupatia malezi mazuri. Ndio maana mwanangu, nakuomba unisitiri na kuweza kukaa na mume wako.
Hapana mama, mimi nadhani kuna kitu zaidi ya hicho ambacho unachokizungumzia, na nitakijua tu, ni wakati wa muda.